Rais Donald Trump unaendelea kutekeleza baadhi ya ahadi zake za kampeni na sasa umesitisha safari zote za wakimbizi hadi nchini Marekani. Aidha, maafisa wameiambia CBC ni CBS News ambao ni mshirika wa BBC kuwa wameagizwa kusitisha mpango uliotoa nafasi kwa raia binafsi wa Marekani kufadhili wakimbizi wanaoelekea nchini humo. Agizo la Trump limesema kuwa Marekani haina uwezo wa kukaribisha idadi kubwa ya wahamiaji hususan wakimbizi.
Habari za saa hizi, mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV popote pale ulipo, langu jina naitwa Nicholas Uji, mtangazaji wa BG Online TV nayepatikana hapa Marekani kwenye jimbo la Kentucky. Siku ya leo nakukaribisha ili uweze kuja kujua yanayoendelea katika nchi ya Marekani baada ya uapisho wa Rais Donald Trump ulioweza kufanyika hapa Marekani kwenye mji mkuu wa Washington, na uapisho huo uliweza kufanyika tariki 20 mwezi wa kwanza mwaka 2025.
We have millions and millions of people here. It is not sustainable. Did you see New York City?
Ikumbukwe pia Donald Trump aliweza kuahidi ulimwengu ya kwamba tariki ya kuapishwa kwake ndiyo tariki pekee ambayo pia anatarajia kuweza kushangaza ulimwengu mzima na kuweza kurejesha furaha kwa Wamarekani.
They had the regular students out and they're letting migrants The largest deportation effort in the history of our country with many other very To what we have and
Kuapishwa kwa Rais Donald Trump kumeweza kuleta mambo mbalimbali ya kushangaza kama alivyoweza kuahidi, ni lazima dunia iweze kushangaa.
In Donald Trump. We If you
Kuapishwa kwa Rais Donald Trump ameweza kuweka vikwazo mbalimbali ambavyo havikutarajiwa. Walio wengi tulihisi ya kwamba tu Donald Trump ataendelea kupambana na swala la wahamiaji haramu na kuahidi masuala ya ukuzaji uchumi katika nchi yake, lakini yaliyokuja kujiri katika uapisho wake ni mambo mengine tofauti ambayo hayakuweza kutarajiwa. Na moja kati ya vitu ambavyo Donald Trump amependelea viweze kuzingatiwa katika muhula wake ni vitu vifuatavyo. Moja, kujiondoa kwenye makubaliano ya mabadiliko ya tabia nchi ya Paris. Pili, kukomesha uraia wa kuzaliwa Marekani. Huenda hapa, ndugu mfuatiliaji wa BG Online TV, tukaelewesha kidogo kuhusiana na swala la kukomesha uraia wa kuzaliwa Marekani. Agizo hili Donald Trump linalenga wale ambao wataweza kuzaliwa Marekani ambapo wazazi wao wameingia nchini Marekani kinyume cha sheria. Pia agizo hili litawalenga wale watu ambao aidha watoto wale ambao wataweza kuzaliwa Marekani huku wazazi wao wakiwa bado wana muda mfupi nchini Marekani. Hao watoto hawatokuwa na haki ya kuitwa wa Marekani kutokana na sheria ya Marekani ambayo imeenda kuchukuliwa na rais huyu mchaguliwa Donald Trump. Nne, kuiondoa Marekani kwenye shirika la afya duniani ambalo linaitwa WHO. Hapa kwenye swala la kujiondoa kwenye shirika la afya duniani linaenda kuisikitisha shirika hili la afya duniani kwa maamuzi haya mazito aloweza kuyatoa Rais Donald Trump, ambapo shirika la afya duniani huwa lina makubaliano na nchi mbalimbali. Endapo nchi itapenda kujiondoa kwenye shirika hili, inatakiwa liweze kutoa taarifa hiyo kabla. Lakini leo hii maamuzi hayo yaloweza kutolewa na Donald Trump yamekuja kuishangaza shirika hilo la afya duniani, ambapo msimamizi wa shirika hilo amekuja kushangaa na taarifa hiyo baada ya kuona kwenye mitandao ya kijamii, huku ikimuonesha Donald Trump akitoa taarifa hiyo. Na huku ifahamike ya kwamba katika shirika la afya duniani, Marekani ndiyo nchi iliyokuwa inachangiza pakubwa sana duniani. Kuna nchi nyingi ambazo zimejiunga na shirika hilo la afya duniani, lakini Marekani pekee ndiyo nchi iliyokuwa inatoa asilimia 18 kwenye shirika hilo la afya duniani. Kuna agizo lingine ambalo Donald Trump anapendelea liweze kuzingatiwa: kubadilisha jina la Ghuba ya Mexico. Sita, Marekani inatambua jinsia mbili pekee, jinsia mme, jinsia mke. Jinsia zingine zitakazojileta au masuala mengine atakayojileta tofauti na hayo, basi wataweza kujua kwa nini walisema wazee wana msimamo. Na kuna jambo lingine hapa linaumiza, lakini inabidi tuweze kuliongea. Linasikitisha, lakini inabidi tuweze kuvumilia.
Linatoa machozi, lakini inabidi tuyafute machozi huku tukiwaambia wasiojua kuhusiana na uamuzi huu mgumu ambao mwingine ameweza kuweka Rais Donald Trump. Donald Trump amepiga marufuku wakimbizi kuingia nchini humo Marekani. Ni wakimbizi wa aina gani ambao Donald Trump ameweza kupiga marufuku wasiingie Marekani? Huenda hapa, ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV, taarifa ambayo umeweza kuipokea haiza ambayo utakayoweza kuisikiliza kwenye mitandao mbalimbali, ukaweza kuifuatilia kwa kina, ukaja kugundua kuna tofauti mkubwa sana na uvumi utakaoweza kuvuma kwenye mitaa. Taarifa hii ambayo Donald Trump ameweza kupiga marufuku kwa watu kutokuingia Marekani kwa njia ya ukimbizi ni wakimbizi wale ambao walikuwa wanakuja kwa njia ya ufadhili wa watu wa Marekani, aidha ya waraia wa Marekani, ambapo ilitangazwa kuna mpango wa kuweza kuwafadhili wakimbizi unaoweza kusababishwa na raia wa Marekani wakijiunga raia nne au wenye ukahaji wa kudumu wa Marekani, na maana kwamba walio na green card bila kesi yeyote. Hao watu waliweza kuruhusiwa na mpango huo wa kuweza kuwafadhili wakimbizi ulioweza kuitwa kwa jina la Welcome Corps. Welcome Corps ndiyo njia pekee iliyokuwa inawaingiza wakimbizi huku ikiitwa kama vile udhamini wa watu wa Marekani. Udhamini huo ulikuwa unawalenga wakimbizi wanaoishi kwenye makambi mbalimbali popote ulimwenguni, huku wakidhaminiwa na raia watano aidha wanne watakaoweza kujiunga kundi ili kudhamini wakimbizi hao. Mpango huo ni mpango ambao ulikuwa rahisi sana mtu kuweza kufika Marekani, ambao pesa zake zilikuwa thamani ya dala 2750 ili mtu kufika Marekani. Lakini hapa walio wengi baada ya kuja kusikia taarifa hii ya kikwazo cha wakimbizi kutokuingia kwenye nchi ya Marekani wataweza kutafsiri vibaya. Tuelewe ya kwamba wakimbizi wanaingia Marekani kwa njia mbalimbali. Wapo hao ambao walikuwa wanaingia kwa njia ya Welcome Corps, ni wakimbizi. Wapo wanaoingia kwa njia ya resettlement, ni wakimbizi. Wapo wale wanaoingia kwa njia ya protection, hao pia ni wakimbizi. Na wapo wale ambao wanakuja kwa njia mbalimbali wanazozijua wao za kuja wanajificha ficha, lakini watakapofika kwenye nchi ya Marekani pia wanajiita wakimbizi. Lakini agizo hili la Trump linawalenga wale wanaokuja kwa njia ya udhamini wa watu wa Marekani ambao inaitwa Welcome Corps. Wale ambao wanakuja kwa njia ya resettlement, natumaini ni swala ambalo Donald Trump mwenyewe hawezi hakalisitisha 100%. Ni bora hata akasema kulipunguzia idadi au kuongeza idadi kuliko kulisitisha 100%. Wacha tueleweshe kidogo kuhusiana na swala hili la resettlement kwa wakimbizi. Wakimbizi wanaopatikana popote pale duniani ni watu ambao wanarekodiwa wanakimbia machafuko mbalimbali yanayojitokeza kwenye nchi zao. Mwaka wa 1980 Umoja wa Mataifa uliweza kukubaliana na Marekani kuwa Marekani atakuwa baba mlezi wa mataifa yatakayoweza kuwapoteza raia wake na kuweza kuwalea raia hao ambao wameweza kuziacha nchi zao kwa ajili ya machafuko mbalimbali yakiwemo ya kivita, ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa kidini, njaa na kadhalika. Ina maana ya kwamba yapo mambo mengine ambayo Donald Trump yanaweza yakamshinda kuyachukulia maamuzi ya kuyakataa 100%, na yapo mengine ambayo anaweza akayapinga kwenye maamuzi yake ambayo anaweza akayachukua. Huenda mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV ukawa tayari umeona ni namna gani kuna utofauti kati ya wakimbizi gani watakaoweza kusitishwa kutokuingia Marekani na wakimbizi gani ambao labda wataendelea kuingia Marekani. Wakimbizi wanaokuja kwa njia halali ambayo inabidi waonane na USCIS ambao ni maafisa wa uhamiaji wa Marekani. Wakimbizi hao wanakuja kwa njia halali ambao wengi wao.
Wanakuja huku tayari wana barua za eligibility kukubaliwa kuingia Marekani, ambapo wakimbizi hao wanapofika Marekani, wanapofika kwenye airport ya kwanza ya Marekani, aidha wanapofika tu Marekani, kitu cha kwanza wanachukuliwa karatasi moja inayokuwa miongoni mwa makaratasi wanayokuja nayo njiani, ambayo karatasi hiyo ndiyo inayowapatia uwezo wa kupewa nafasi ya kupata kitambulisho kitakachowaruhusu kufanya kazi, ambayo inaitwa employment card. Mimi naitwa Nicholas Uji, mtangazaji wa BG Online TV inayopatikana hapa nchini Marekani. Ni wazi kwamba Rais Donald Trump kwa yote ambayo anaendelea kuyachukua yataenda kuumiza sana jamii mbalimbali na nchi mbalimbali, lakini mwenyewe anasema maamuzi hayo yanaenda kulenga nchi mbalimbali zisiendelee kutegemea misaada. Maagizo hayo ambayo Donald Trump amekuja kumalizia na kusema ya kwamba nchi mbalimbali za Afrika na za Asia kuendelea kutegemea misaada ni njia mojawapo ya kukuza vita ambavyo havistahili kuwepo. Lakini agizo hilo la Trump licha linalenga kila watu waweze kujitegemea na kujipambania kwenye nchi zao, linakuja kuumiza zaidi sana kwenye mpango wa shirika la afya duniani. Hapo ndipo palipo maamuzi mabaya aliyoyachukua Rais Donald Trump. Mimi naitwa Nicholas Uji. Ungana na mimi kwenye kipindi kingine hichi tutakachoweza kukuandalia kinachowalenga vijana hawa wawili ambao walizaliwa mwaka mmoja wakapishana mwezi mmoja tu wa kuzaliwa. Mmoja alizaliwa tariki 14 mwezi wa tatu mwaka 1988, Ibrahim Traore, na huku mwingine akazaliwa tariki 24 mwezi wa 4 mwaka 1988, huyo anaitwa Constant Mutamba Tungunga, waziri wa sheria tena mlinzi wa mihuri katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo, ambapo vijana hawa wawili majina yao yameenda viral sana. Majina yao yameweza kukaa kwenye mstari wa mbele ili kuweza kuitambulisha Afrika.